Shem, kama nilivyokuambia, Shem, mimi nakupenda. Nitoka muda nilikuwa nakupenda, sema tu nilikuwa nawaza nitakwambiaje.
Kwa kifupi mimi nakupenda sana. Mimi nakupenda na nakupenda mno.
Long time ago mimi nakuaga nakuzimia sana. Kwa nilikuwa nakuomba.
Umguu wa kutoka mwanangu. Yaani inabidi niondoke kaka. Yaani mshikaji wangu umguu wa kutoka mwanangu. Yaani inabidi niondoke kaka.
Wewe mwanangu unaondoka, unaondoka, unaondokaje mwanangu? Afu mbona ghafla wewe mwanangu, vipi wewe? Afu unaondoka unakwenda wapi?
Yaani kaka sio poa. Hapa inabidi niingie Malawi nikachimbe dhahabu, maana nimepigiwa simu kule mlio umelia. Kwa hiyo nilikuwa niingie Malawi nikaa hata wiki 2 nikachimbe dhahabu, maana pia pale napokaa pale kodi imeniishia, afu na sina kodi mwanangu. Afu pia kama unavyoelewa mchumba nini pale anataka nimuoe. Kuna ingia Malawi chapu la sky wiki 2 tunakuwa nimerudi Bongo hapa.
Hi? Mwanangu Malawi tena? Mbona ghafla mwanangu? Afu mwanangu angalia nchi za watu zile mwanangu. Umeangalia kuhusu usalama wako umewaza dhahabu tu.
Kuhusu usalama kaka. Mwanangu ni changamoto. Maana hapa sina visa, ila huyu jamaa ambaye amenipigia simu tumeingia njia za panya mwanangu. Kwa hiyo wiki 2, yani sikai sana, wiki 2 tu mwanangu, afu narudi. Naamini nikaa wiki 2 na drive gari mwanangu, yani nakuja huku na drive car, najenga nyumba kali, naishi na mchumba kaka.
Sema poa mwanangu, ila mwanangu asilimia kubwa hizo njia za panya hizo zinakuwaga na vigingi sana mwanangu hizo. Unaweza ukaenda kule mwanangu mambo yakawa tofauti. Ila mwanangu wewe poa, kama umeamua kwenda mi dua mwanangu, sina neno.
Ah, wewe siwaze kaka. Si unajua tena kaka, majeshi yachagui uwanja wa vita. Kwa hiyo naingia vitani mwanangu nikapambana. 2 weeks tunakuwa nimetoa Bongo kaka.
Basi poa mwanangu, mi dua sana mwanangu. Si unajua maisha yenyewe tunaoishi hapa magumu. Sema baridi. Vipi kuhusu mchumba, umemwaga au ndo unaacha vyombo stendi?
Ah, hapana kaka. Mchumba sijamwaga bado, maana nimepigiwa simu ni ghafla sana na inatakiwa niondoke hapo. Kwa hiyo hapa sasa nipite nikuage wewe hapo au then nipite kwake na yeye nimwage ndo nichomoke kaka.
Ah, mwanangu basi poa. Mi mwanangu sina maneno mengi sana ambayo naweza nikaongea, unaona. Ila mwanangu wewe kazingatie. Kazingatie mwanangu kilichokupeleka kule, kafanye kazi mwanangu, mwisho wa siku urudi na kitu hapa nyumbani mwanangu. Sio maisha yenyewe tunaoishi haya mambo mabovu mwanangu.
Sahihi kaka.
Unaona? Ila mwanangu wewe fresh, mi dua. Wewe kama unaenda hivi kwa mchumba fresh mwanangu. Hapo mwanangu, mwanangu sema hata simu kubwa nayo hauna mwanangu, kule mpaka WhatsApp kule.
Mwanangu wiki 2 sio nyingi mwanangu, wiki 2 chap na nageuka kaka, sio nyingi mwanangu.
Au sio?
Eh.
Basi dua mwanangu.
Poa kaka.
Poa.
Na shemeji yako mwanangu, nilindie shemeji yako mwanangu.
Wewe usiwazie mwanangu, kuhusu shemeji wewe usiwaze mwanangu. Mimi si nipo.
Basi poa sasa.
Haina noma.
Dua kaka.
Poa. Yaani mwanangu huyu hivi ana mawazo gani huyu? Yaani kabisa time ya mwisho mwanangu unakuja unakabidhi mbuzi akae na fisi. Wewe unategemea nini? Mwanangu mimi sina msaada na wewe. Hiyo mwanangu ndio imeisha. Imeisha hiyo. Sema baridi dua. Wewe kama unakwenda huko mwanangu utakalokupata huko mwanangu fresh. Mimi mwanangu kuhusu mchumba mtoto mweupe nini? Baridi. Hizi hapa hizi.
Vipi, mbona tunavutana afu una begi tena? Una shida?
Anita, nadhani wajua jinsi ninavyokupenda Anita wangu.
Ndio najua kama unanipenda na mimi nakupenda.
Anita. Unajua Anita, sitamani kukuacha hata dakika mbili, yani sitamani kukuacha peke yako wala kuwa mbali na wewe hata kidogo yani. Ila kwa hatua nilofikia itabidi nikuache. Naomba Anita unielewe tu. Najua itakuwa ni ngumu lakini naomba unielewe Anita.
Sasa uniache kivipi? Mbona sikuelewi sasa na wewe?
Anita, inapaswa niende Malawi nikae wiki mbili, baadaye nitarudi Tanzania.
Sasa mbona ni ghafla hivyo? Alafu pia ukiondoka mimi nitabaki na nani? Hujui kama utaniacha upweke sana.
Ni kweli Anita, lakini hebu jitahidi. Mimi nakaa wiki mbili tu na huko Malawi siendi labda kufanya nini, nikutafuta mamangu, na kama unavyojua mimi nilipo sasa sina kitu chochote kile hapa. Na wewe unakaa kwa kaka yako. Na mimi Anita, nadhani mimi na wewe tu mtu mume na mke, tukae kwetu, tuwe na familia Anita.
Sikia nikwambie. Mimi sikatai kwa kama hivyo tuondoke wote tu tukatafute wote. Mimi sitaki kubaki hapa peke yangu kwa sababu nishakuzoea, nitajisikia upweke sana. Kwa hiyo tuondoke tu wote.
Anita, hebu basi nielewe. Mimi Anita kwenda ni hatari Anita. Alafu jua mimi sina visa pia sina nauli ya kutoa hapo kupeleka Malawi wewe.
Mimi sitaki bwana kwa sababu mimi nishakuzoea. Kwa mimi kubaki hapa peke yangu sitaweza. Na mimi kuishi bila wewe huwa siwezi. Kwa mfano ondoka huko umekutana na wanawake wengine, mimi si utaniacha.
Anita. Hebu naomba basi unisikilize. Nielewe Anita, mimi sikai huko Malawi. Ni wiki mbili tu mamangu na nakuwa nimerudi Tanzania.
Hivyo nahisi wiki mbili ni chache.
Sawa, ni nyingi lakini hebu
sikia nikwambie, kama unataka kutoka tutoke wote, ila kusema unaniacha mimi hapa siwezi. Kwa sababu nimeshakuzoea wewe na unavyojua, unajua kabisa jinsi tunavyopendana. Mimi nitaishije sasa?
Anita, unaniamini?
Nakuamini ndio, lakini kuondoka peke yako sikuamini.
Mama, mkono wako kama unaniamini. Anita, nielewe basi, mimi sikai wiki mbili tu.
Mimi sitaki baba.
Anita, mimi pia Anita,
Ukinichiti huko. Ukaenda ukafanikiwa hapo ukaniacha.
Anita, hivi sijui Anita nikwambie, je, Anita mimi Anita nakupenda wewe tu duniani hapa. Yaani hamna mtu mwingine ambaye nampenda Anita. Nielewe basi Anita, mimi siwezi kukuchiti hata siku moja.
Basi niahidi. Ukija unanioa.
I promise. Nikirudi nakuoa.
Basi.
Basi baki salama Anita wangu.
Nawe safiri salama.
Nakumisi.
Kafanya kazi kwa ufasaha ili upate hela nyingi.
Sawa, mimi nakumisi.
Uje tuoane.
Nakumisi sana Anita wangu sana tu.
Ila chunga usije ukawa na wanawake wengine.
Kaone kweli. Mimi sikai bwana, ni wiki mbili tu sio nyingi.
Basi safari njema.
Ah, bye.
Basi poa shemeji, mimi ngo niende niwahi ili nisije nikachelewa gari.
Basi hamna shida shemeji. Nikutakia safari njema na kazi njema.
Poa bwana. Asante pia.
Mungu akutangulie shemeji.
Poa shemeji.
Sawa sawa. Shemeji bwana. Afadhali kabisa.
Ah, bwana Madevi.
Eh, basi.
Mimi nadhani nyumba kama ulivyoiona, unaona?
Nimeiona basi. Pamependeza.
Achana na masuala ya kupendeza. Wewe zingatia kazi.
Mtu wa kazi.
Yaani kilichokuleta hapa ni nini?
Ni kazi.
Ni kazi. Unaona?
Sawa basi.
Hapa tuko hawa, nipo mimi na mdogo wangu wa kike.
Wawili. Eh, basi.
Unaona?
Sawa.
Basi sawa, mimi nahisi ndio umekuja kuanza kazi rasmi.
Eh, niko fiti hapa, nimekuja rasmi.
Basi haina noma. Mimi jioni nitakuchukulia vifaa, nitakuchukulia lungu na mambo na uniformu kwa ajili ya kuboresha kazi yako.
Uniform zangu zile basi. Safi sana basi.
Unaona? Basi poa, mimi niko ndani maana leo kidogo kama siko sawa hivi.
Usisahau kala kofia basi.
Ah, kila kitu fresh, wewe usiwazie.
Sawa.
Ah, basi poa. Anita, mimi kilichonileta kwako ni kile kile. Hakuna kilichobadilika Anita. Mimi nakupenda japo unashindwa kuniamini. Naomba unipe nafasi ya kuwa na wewe Anita. Wewe ni kitu cha thamani sana kwenye maisha yangu. Na kuhusu jamaa, huwezi jua, pengine jamaa sasa na maisha yake mengine huko. Nilikuwa nakuomba unikubalie mimi. Mimi nakupenda Anita na nataka kuishi na wewe. Nakuomba unielewe please. Na zawadi yako hapa Anita, nilikuwa nakuomba upokee please.